Maana kwa ajili yetu amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume. Isaya 9 mstari wa 6. Na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Tumepewa huu mtoto, ndio maana tunapoomba anaweza kufanya zaidi ya tunavyoomba. Uwezo wake si kawaida, na amezaliwa kwa ajili yangu mimi na wewe. Haupaswi kuteseka. Nasema haupaswi kuteseka, haupaswi kuteseka. Huyu mtoto alizaliwa siku moja duniani kwa ajili yako. Ulionekana ulivyoteswa na adui, ulionekana ulivyonyanyaswa na adui, ulionekana ulivyoonewa, na Mungu akasema iko mbegu ambayo itamponda kichwa. Hiyo mbegu ilitafutwa tangu Adamu na Hawa. Hiyo mbegu ilitafutwa, majini yakajichanganya na wanadamu. Hiyo mbegu ilitafutwa, hiyo mbegu iliwindwa. Shetani aliwinda kila mahali ili isitokezee duniani. Nabii Isaya alitabiri miaka elfu iliyopita akasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Haijalishi tunateseka, haijalishi tunapita mapito kiasi gani, lakini iko siku kuna mtoto atazaliwa. Na haya maneno yametimia kwetu. Tupo katika kizazi kilicho bora zaidi. Haupaswi kuteseka. Sifa za huyu mtoto, anasema tumetewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake. Sikia jina lake, hilo jina linakwenda kufanya kazi kwenye maisha yako. Anasema naye ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa imani, mfalme wa amani. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mashauri yoyote yaliyokamata maisha yako, mashauri yoyote yanayokutesa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, popote pale ulipo, kama kuna shauri ambalo unalitafakari, inawezekana ni shauri la ugonjwa, inawezekana ni shauri ya tatizo la ndoa, inawezekana ni shauri lolote limekukamata, linakufanya uwaze na kutafakari. Leo mshauri wa ajabu yupo. Leo mshauri wa ajabu yupo. Leo mshauri wa ajabu yupo. Popote ulipo, sema mshauri wa ajabu, njoo katika maisha yangu. Mshauri wa ajabu, njoo katika maisha yangu. Kila shauri la adui ambalo limekutesa, kila shauri la adui, kila kesi ambayo inakuonea, kila kesi ambayo imekamata maisha yako, hata unashindwa utatokaje mahali hao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jina lake lingine anaitwa mshauri wa ajabu. Mshauri apite, nasema mshauri apite kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe unayenitazama kupitia mtandao, hili neno ni la kwako. Wewe uliopo hapa kanisani, hili neno ni la kwako. Kwa imani udake, kwa imani upokee. Leo ni siku ambayo tuliitarajia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ropoko sandarata donomokopoko sakata lemendorobosakatata lopotonota tatana mandorosa lepekindorosa. Wewe ambaye kuna mashauri unashindwa utayatatuaje, wewe ambaye una kesi mahakamani, wewe ambaye kuna mashauri umeitisha ukoo yameshindikana, njoo mbele. Hii ni saa yako, njoo hapa mbele kwenye hii madhabahu inayotoa moto. Njoo hapa ukutane na mshauri wa ajabu popote pale ulipo, au wewe unayetufuatilia kwenye YouTube, wewe unayetufuatilia kwenye mtandao wa Radio Shalom au Shalom Fire TV, hii ni saa ya mashauri, ya mashauri, ya mashauri. Njoo tu kwenye hii madhabahu, kuna mashauri yanakwenda kutatuliwa leo kwa jinsi ya ajabu, kwa jinsi ya ajabu. Sio kama mahakama inavyotoa, sio kama wazee wa ukoo wanavyotoa. Haya mashauri yanaweza Kukamilika leo. Ropo sandaramata tonomoko sakata. Kila shauri, kila shauri, kila shauri, kila shauri, kila shauri linalokutesa, kila shauri linalokutesa, nasema achia mama yule, achia baba yule, achia, achia hilo shauri la kesi, hilo shauri la vyeti vyako ulivyovipeleka havitatuliki. Nasema shauri, kila shauri, kila shauri litatuliwe kiajabu, litatuliwe kiajabu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila shauri litatuliwe kiajabu kwa yeyote aliye katika madhabahu hii. Kila shauri, kila shauri, kila shauri, yupo mshauri wa ajabu, yuko mshauri wa ajabu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ropokosakata lomondorobosata zikalamandorosa. Kila pepo, kila jini uliokamata maisha ya mtu, kila pepo, kila jini, nasema achia, achia. Nguvu ya ajabu ipo, nguvu ya ajabu ipo. Moto upite, moto upite. Ita hilo jina, sema mshauri wa ajabu, sema mshauri wa ajabu, mshauri wa ajabu, mshauri wa ajabu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nokopokosa, achia hayo maisha, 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 achia hayo maisha. Kuna nguvu ya ajabu inapita, kuna nguvu ya ajabu inapita kutatua kesi ya ndoa yako, kutatua kesi ya hivyo vyeti vilivyokamatwa na mizimu, hata upati kazi. Moto pite, moto pite, moto pite, moto pite. Achia, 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 achia. Hiyo mikono iliyokamatwa, hiyo mikono iliyokamatwa, nasema achia, nasema achia. Hiyo mikono iliyokamatwa, achia, achia, achia. Utashika pesa na kupatanisha na fedha yako, na kupatanisha na uchumi wako. Moto pite, moto pite, moto pite, moto pite. Mshauri wa ajabu, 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 anapita, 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 anapita. Kila kesi iliyokutesa, kila kesi, kila shauri, kila shauri. Leo mahakama ya rufaa iko mahali hapa. Leo mahakama ya rufaa iko mahali hapa. Nasema hilo shauri lililoshinda madaktari, nasema hilo shauri lililoshinda ukoo, nasema hilo shauri amandorobosa ribokotata zamaromondorosa. Mshauri wa ajabu, mshauri wa ajabu, mshauri wa ajabu, anapita, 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 anapita kukata mashauri, kukata mashauri, kukata mashauri, kukata mashauri. Endelea kuita, endelea kuita. Mshauri wa ajabu, mshauri wa ajabu, mshauri wa ajabu, mshauri wa ajabu. Nokopokosa. Mtoto amezaliwa ni kwa ajili yetu, mtoto amezaliwa ni kwa ajili yako, mtoto amezaliwa ni kwa ajili yako. Robo sandarata zikamandorosa ropokosakata. Mashauri yanatatuliwa, mashauri yanatatuliwa, mashauri, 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 mashauri yaliletwa na mshitaki anaitwa Ibilisi. Hayo mashauri, hayo mashauri yaliletwa na mshitaki anayezunguka zunguka kama simba. Leo mshauri wa ajabu amekuja, mshauri wa ajabu amekuja kukutoa katika kila mashtaka, kukutoa katika kila mateso. Hemetonosa ropromokotonosa. Nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite. Yes, yes. Huyo mtoto amezaliwa kwa ajili yako. Piga kelele. Mungu ashughuliki na walionyamaza, anataka upige kelele. Alimwona yule Bartimayo akasimamisha msafara. Aliposikia, Yesu unirehemu, mwana wa Daudi unirehemu.
Na leo yuko hapa, anataka asikie sauti yako, anataka asikie kelele yako. Nasema piga kelele. Ondorobosakata, mwana wa Daudi anapita, ni mshauri wa ajabu, ni Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Roposa, roposa. Baba yako hakuweza kukutoa, lakini yuko Baba wa milele. Nokoposa. Wazazi wako wamekutelekeza, lakini yuko Baba wa milele. Wewe sio yatima, wewe sio yatima, wewe sio yatima. Naongea na wewe mwanamke, na wewe naongea na wewe mwanaume. Ndorobosa, ndorobosa, ndorobosa. Toka mahali ulipofungiwa, toka mahali umefungiwa. Taarifa imekuja, nayo ni haki na kweli. Tumepata mtoto, tumepata mtoto, tumepata mtoto. Oh, ni mfalme wa amani, ni mfalme wa amani. Wewe ambaye huna amani, wewe ambaye huna amani, wewe ambaye huna amani, pokea hiyo amani, pokea hiyo amani, pokea hiyo amani. Naondoa roho ya uchungu, naondoa roho ya uchungu, naondoa roho ya uchungu. Achia, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Roposa, romondorobosa kata jelemendorobosoto robonderesa zokomonta jenemeti nimisoto rimokotata. Jina lake jingine anaitwa Mungu mwenye nguvu, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hizo nguvu zipite, hizo nguvu zipite, hizo nguvu zipite, hizo nguvu zipite kwenye shida ulio nayo, kwenye teso ulilo nalo, nguvu zipite, nguvu zipite kila eneo ambapo upo, hizo nguvu zipite kila eneo ambalo umeshindwa kutoka, hizo nguvu zipite, hizo nguvu zipite, zinapita, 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 zinapita kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Roboko sandarata romondorosa zemetata jokoromotata. Hebu mshangilie Bwana. Ramata repes, uko huru tayari. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele, makofi na vigelegele.